At me.
Kila mtu mnitazame.
Peter asked Jesus,
Petro alimuuliza Yesu,
we have left everything.
tumewacha kila kitu, tumewacha shamba yetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha familia zetu, tumewacha wake zetu,
We have left our farms, our jobs, our families, our wives, so we can follow you.
ili kwamba tukufuate wewe.
That follow you
Hiyo kukufuata wewe ndio kile Yesu alisema, yeyote anayetaka kunifuata.
is what Jesus said. Whoever want to follow me. He said, we have left everything to follow you.
Anasema tumewacha kila kitu kukufuata wewe.
Then he asked, how will we benefit
Kisha akauliza, je, tutafaidika vipi
now that we have left everything
sasa kwamba tumewacha kila kitu kukufuata wewe?
to follow you? What is our reward?
Basi thawabu yetu ni gani?
The reward of leaving everything to follow God.
Thawabu ya kuacha kila kitu kumfuata Mungu.
Jesus answered,
Yesu akajibu,
in this present life,
katika maisha haya ya sasa
you will be rewarded 100%,
utadhawabiwa 100%, mara 100.
100-fold. And in the life to come,
Na kwa maisha yajayo
you will be rewarded eternal life.
mtadhawabiwa maisha ya milele.
So if you are asking, what is the benefits of following God,
Ikiwa unauliza, basi faida ya kumfuata Mungu ni gani?
worshiping God?
Kumwabudu Mungu.
Number one,
Ya kwanza,
on this planet,
katika sayari hii
100%.
100% anakupa uzima, anakupa afya, analinda afya yako.
He gives you life. He gives you health. He watches over your health. You live in the morning and return in the evening, courtesy of worship.
Unatoka asubuhi na unarudi jioni kwa sababu ya ibada.
When you are sick and you kneel down and you pray, he listens.
Ukiwa mgonjwa na unapiga magoti na uombe, anasikiza.
Because he said he listens
Kwa sababu anasema yeye anasikiza.
to the righteous people when they pray.
Anasikiza wenye haki wanapoomba.
So he listens.
Hivyo anasikiza.
Worship makes you righteous so God can listen.
Ibada ya kufanya mwenye haki, hivyo kwamba Mungu aweze kukusikiza.
So he listens.
Hivyo anasikiza.
And when you die, eternal life.
Ukifa, maisha ya milele.
When you are raptured, eternal life.
Wakati unanyakuliwa, uzima wa milele.
So beloved, inside the garden, as they were worshiping, number one benefit, they enjoyed the presence of God,
Hivyo wapendwa, ndani kwenye bustani, wakati walikuwa wanaabudu, faida ya kwanza, walifurahia uwepo wa Mungu,
the visitation of God.
mtembeleo wa Mungu.
And the Bible says, every evening, in the cool of the day.
Na Biblia yasema kila jioni, katika jioni kabisa, Biblia ina ya pili, uwepo wa Mungu
Number two, the presence of God came with the benefits of the presence of God.
ilikuja na faida za uwepo wa Mungu.
Number one, the protection of God, the provision of God, the mercies of God, the forgiveness of God.
Ya kwanza, ulinzi wa Mungu, utwalizi wa Mungu, rehema za Mungu, msamaha wa Mungu.
The Lord was good to them
Bwana alikuwa mwema kwao katika bustani.
in the garden. The enemy came, interrupted, and then worship stopped.
Adui alikuja akakatiza, ibada ikakoma.
So if you're writing, look at me now.
Ikiwa unaandika, mnitazame sasa.
Inside the Garden of Eden,
Ndani kwenye bustani la Edeni,
three types of worships took place.
ibada aina tatu zilifanyika.
Inside the garden called Eden,
Ndani kwa bustani itwayo Edeni,
the three types of worship took place.
aina tatu za ibada zilifanyika.
Number one is the worship that took place before they fell.
Ya kwanza, ibada iliyofanyika kabla ya wao kuanguka,
It is called the innocent worship.
inaitwa ibada isiyo na hatia, ibada isiyo na dhambi, ibada isiyo na dhambi, safi kabisa, isiyo na hatia.
You call it sinless worship. Sinless, pure, innocent. Meaning, Adam and his wife, before they sinned, they existed in the presence of God.
Inamaanisha Adamu na mke wake kabla watende dhambi waliishi, walikuwepo katika uwepo wa Mungu katika ibada.
In worship, they were sinless, they were holy, they were pure, they are glorious, and the benefit is the visitations of God every evening.
Walikuwa hawana dhambi, walikuwa watakatifu, walikuwa safi, walikuwa utukufu. Na faida ni mitembeleo ya Mungu kila jioni.
Number two, inside the garden, they also worshipped God in a fallen state.
Ya pili, ndani kwenye bustani pia nao waliabudu Mungu katika hali ya mwanguko.
When finally they had fallen
Wakati hatimaye walianguka
and lost the glory of God,
na wakafunga uwepo wa Mungu ukatoweka.
when the Lord is asking, where are you? Where are they?
Wakati Bwana anauliza mko wapi?
Where are you? Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
And he said, Lord, I heard you coming.
Anasema Bwana, nilikusikia ukija na nikaogopa.
And he was afraid. So when you lose worship, what comes?
Hivyo ukipoteza ibada, ni nini inakuja?
Uoga inakuja.
Now you fear the presence of God.
Sasa unaogopa na kuhofu uwepo wa Mungu.
You do not have the fear of God.
Hauna ile hofu ya uchaji wa Mungu.
You just fear the presence of God.
Unaogopa tu uwepo wa Mungu.
You will see them sitting back.
Utawaona wakiketi kule nyuma.
Sometimes they don't come to church.
Wakati mwingine hawakuji kanisani.
They fear the presence.
Wanaogopa uwepo wa Mungu.
Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
It is called the fallen state.
Inaitwa ile hali ya mwanguko.
They are in the presence of God, but in the fallen state.
Wako katika uwepo wa Mungu, lakini katika hali ya mwanguko.
Adam, where are you?
Adamu, uko wapi?
Lord, I heard you coming and was afraid.
Bwana, nilikusikia ukija na niliogopa.
So I ran away and hid.
Hivyo nikatoroka kutoka kwako na nikajificha.
Two things again comes out.
Mambo ya mawili yalijitokeza pale.
When people stop worshiping,
Watu wakikoma kuabudu,
they begin to run away
wanaanza kutoroka kutoka kwa uwepo, kutoka kwa Mungu.
from God. Number two, they begin to hide in the presence of God.
Ya pili, wanaanza kujificha katika uwepo wa Mungu.
Remember, Adam and his wife were hiding in the Garden of Eden.
Kumbukeni, Adamu na mke wake walikuwa wanajificha katika bustani la Edeni.
And yet the Garden of Eden
Ilhali bustani la Edeni
represents the presence of God.
inawakilisha uwepo wa Mungu.
So they were literally hiding in the presence of God.
Hivyo kihalisia kabisa walikuwa wanajificha uweponi mwa Mungu.
What does it mean?
Yamaanisha nini?
They were worshiping with non-repented sin.
Walikuwa wanaabudu wakiwa na dhambi ambazo hawajatubia.
They were relating with God with sin that they had not repented.
Walikuwa wanahusiana na Mungu na dhambi ambayo hawakuwa wametubia.
The fallen state is eating the church.
Ile hali ya mwanguko inakula kanisa.
Very many people in the church are in church.
Watu wengi wako kanisani, wanakuja kila Jumapili, wanatumika vizuri, lakini wamejificha.
They come every Sunday. They serve very well. But they're hiding. There is something they can never say.
Kuna kitu ambacho hawawezi sema.
There is something they don't want anybody to know.
Kuna kitu ambacho hawataki yeyote ajue.
They have disregarded
Wamepata kupuuzilia.
Psalms 32
Wamepuuza Zaburi 32 kutoka mstari wa kwanza.
from verse 1. It says, when I kept silent before I confessed my sin,
Anasema, wakati nilinyamaza kabla ya kukiri dhambi zangu, mifupa yangu ikadhoofika.
my bones wasted away in me. I kept hiding and I kept dying.
Nilizidi kuficha na nikazidi kufa.
So sin in the presence of God destroys your strength in the presence of God.
Hivyo dhambi katika uwepo wa Mungu inaangamiza nguvu zako katika uwepo wa Mungu.
So Adam and his wife began to lose the presence of God.
Adamu na mke wake walianza kupoteza uwepo wa Mungu.